Maneno makocha wabovu, uongozi mbovu, sako zile kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi mimi sio mshindani wangu.
Mtoto wa Mudi sio mshindani wako. Ni kweli tuendelee kumweka kiti sana pamoja na Pacome Zouzoua.
Yani kwanza kaka, mimi wanavyomlinganisha Pacome Master na yule nani hawa yule.
Ahwa.
Hawa. Nyie mnasema hawa nini bwana, anaitwa Hawa. Hebu angalia kwanza, kuna movement moja ilifanyika ya watoto wa Mudi. Huyo huyo Hawa huyo. Alikokota mpira vizuri baba. Master Pacome acha aitwe master tu kaka. Yaani pale Pacome hakuachi kaka. Hata mtoto wangu alikopo nyumbani kaka kuache pale.
Wapi?
Yaani unaambia kamchenga nani? Kwanza kamchenga beki wa kati, kamchenga beki wa pili, kamchenga golikipa, yeye na goli fumu kajifumulia nje huko kaka. Hivi pale kweli jamani, hivi kweli pale jamani, unamlaumu nani kweli pale? Alafu anapiga kwanza, mwambie hivi yule nani yule Hawa yule.
Mpigaji.
Mwambie rais wa keke wote Tanzania anasema toa nywele kwenye, toa bleach kwenye nywele.
Kwa nini?
Kwa sababu hafanani kuweka bleach kichwani.
Anaweza vipi?
Mambo ya bleach wamwachie Pacome. Unajua bwana Chase, ngoja yule Zoa yule wote wale pale nimemwona kuna Zoa, yule Zoa ndo akumaliza tena.
Asoa.
Yule Zoa wakati anatoka, kuna kitu alivalishwa hapa kidudu chekundu. Alipotoka akakitupa akaweka chini. Kwa hiyo sasa sijaelewa, si ndio ukinyemba wao ule. Maana wale nao mpira ukiwashindaga ukinyemba. Sasa yule Zoa ukitana watoto wa Modi na sasa ile michezaji hata viongozi wao wale hata hii mashabiki yao waambie rais wote Tanzania kasema hivi, wamwambieni Zoa atoe zile nywele, atoe nani bleach kichwani. Wamwambie yule nani Budo, wanamuita Budo yule nani Mutale, mimi namuitaga Saido alochangamka. Wamwambie atoe haraka sana bleach kichwani, na huyu alokosa goli la wazi yeye na kipa tena sio na kipa, yeye na goli, maana beki kashamwacha, kipa kashamwacha, yeye na goli kaka kajifumulia fumu. Mwambieni hivi yule nani Hawa yule na vipenalti vyake vya michongo, mwambie rais wa Tanzania kasema toa bleach kichwani, kwa sababu bleach mtakuwa mguni, mambo yawepo, sijui ni wazi.
Ndio.
Wewe unapaka bleach unaenda kukosa goli kama lile. Hayo ni matumizi mabaya ya bleach. Mwambie ndo akatoe bleach zile kaka. Hamna mtu mle kaka. Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi kwa timu ile kaka. Labda waingie hata makundi ya WhatsApp.
MVP huyo.
MVP ya wapi kaka? MVP ya wapi kwanza?
Huyo.
Mwaka gani kwanza kaka?
24, 25, 25, 26.
Alikuwa anakuta kwa hiyo magoli katika magoli mara ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara ameshinda magoli mangapi? Yalikuwa 20, hebu nikumbushe, yalikuwa 20, 20 si 22 sije. Katika magoli 20, twende kwenye 20. Katika magoli 20 ya hawa penalty 16. Kwa hiyo unaona magoli ya kawaida kawaida tu manne. Sasa uone kama ni balaa.
Pesa zitafutwa hizo pia.
Leo penalty. Kuna penalty zingine za michongo. Mtu anadondoka nje ya penalty box, mtu anaweka kati. Wewe angalia mpaka yule refari wa jana yule. Karogwa yule katupia ukinyemba. Kwa sababu gani unaona anasema Karogwa? Unakumbuka alitoa kadi nyekundu. Na kati ile kadi nyekundu ile jamaa ilikuwa imuhusu. Unaona mpaka anaanza kuorganize na linesman huku nje. Yeye mwenyewe haelewi ukinyemba huo. Watoto wa Mudi wale washenzi wale walimloga refa, unaambia refa kila kiangalia unaambia namba ya yule jamaa ioni. Hata kumbukumbu anakapoteza network zote unaambia yule nani refa?
Ile ilikuonyesha nini? Ilikuonyesha kitu gani?
Nani refa? Kadi nyekundu, kamuonyesha kadi nyekundu.
Ile kadi nyekundu baada ya kuanza kutafutana na refa mwenzako kuanza kutafuta kadi nyekundu ya nani pale, kuonyesha taswira gani?
Pale ilikuwa inaonyesha Twasela anataka kuwabeba watoto wa Mudi. Sasa kumbukumbu alikuwa hawana kwamba kwa sababu pale inavyosemekana ile kadi nyekundu, anasema sijui kuna muda yule aliyompa kadi nyekundu alikuwa na kadi ya njano. Alipokuja kumgea kadi ya njano nyingine baada ya kumpiga ngwala, swali pigwa ngwala nani pale akampa kadi ya njano nyingine. Ndio pale kaonyeshwa kadi nyekundu. Sasa anakuja kuangalia kwenye takwimu, fuse zote kichwani hazimo, feeling zote zimelegea kichwani. Hakumbuki, ana kumbukumbu watoto Mudi amemloga. Ndio anaenda kuorganize na linesman kule pembeni, anamuuliza vipi? Sasa wote wamekutana, pipa la mfuniko refa ile, pipa la nani, fuse zime fuse, yule linesman mwenyewe fuse zime fuse. Kwa hawana kumbukumbu hata moja, wanashindwa sasa kadi nyekundu ama ya njano. Lakini mwisho siku baadaye naona ukinyembo ulipoanza kumtoka mtoka, ndio anaifuta kadi nyekundu, anairudisha tena njano. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mchezo wa jana kwanza amebebwa, cha pili mtumia ukinyemba, tatu marefari walikuwa wamerogwa wametupia ukinyemba. Kwa hiyo kwenye mchezo wa jana chupili chupili kaka, wale wametupiwa kama sio kutupia ukinyemba basi wamepewa pesa kwenye Mpesa. Kwa hiyo wakiendelea na mchezo ule ule kwenye ligi kuu Tanzania bara, wategemee kabisa mimi nakwenda kutangaza ubingwa kabla hata mzunguko wa pili hatujaanza.
Kwa hiyo hata kwenye swala la kumfananisha Ahoua na Pacome Zouzoua kwenye swala la UMVP, tumpe nani sasa?
Kwanza mnavyomlinganisha Pacome Master na yule Hawa kwenye MVP, kwa kweli mnakuwa mnaukosesha heshima mpira wa Tanzania. Na sio mpira wa Tanzania. Mnavyomlinganisha Pacome na yule Hawa, kwa kweli mpira wa Afrika Mashariki kwanza kiudunia kiujumla, mnakuwa mpira una heshima zake kaka. Sasa unamlinganisha kweli Pacome na yule mwenye vipenati kaka. Kaka, master atabaki kuwa master tu na mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi. Na Sio hawa mwanafunzi Pacome master Pacome Zouzoua kaka yule bale.
Mwanafunzi nani? Sana. Nasa.
Kumbe unalijua profesa Kiingereza zaidi. Kwa hiyo mnapomlinganisha jamani, msilinganishe na watu ajabu ajabu jamani. Unamlinganisha kweli Pacome kweli, unamlinganisha na yule Hawa kweli jamani? Mnakuwa mnaukosesha mpira wa Tanzania heshima. Mpira upewe jamani heshima zake jamani. Haya mambo na yenyewe ya jamani. Sio kila mmoja unaambiwa ule mpira unaopiga yule Pacome, na ndio watu ulisema tuna renew namba 10 mpya iliyozaliwa upya ndio ile pale sasa. Sasa leo hii hebu leo umfananishe kweli Pacome na Hawa kweli jamani. Si mnakuwa mnamkosesha hadhi kweli jamani. Yaani pera litabaki kwa pera na matunda litabaki kwa matunda na embe litabaki kwa embe. Mna mchezaji mle kwa Hawa mle kaka. Angalau ile master mpaka sasa na magoli mangapi sasa? Magoli yote ya Winome. Kule Rwanda akashinda goli la Winome, hapa penye kashinda magoli ya Winome. Haya twende kwa Hawa vigoli vya penalti Pyenge.
Hiyo inome na maana gani hiyo?
Yaani pira la Winome uyangasure pira la kujidai hilo kaka. Atupelekee pira unaambia ulimi umemtoka mtoto wa Afrika kapelekewa pira Winome unaambia ulimi pira Winome pira uyangasure.
Hilo inome huku inome.
Mtoto wa Afrika kapelekewa pira Winome pira uyangasure jana pale. Unaambia ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini pale. Ulimi ndala mpaka yule nani kipa yule. Akaona hawa bila kuwapumzisha. Unajua ile mjanja mjanja sana. Akasema hawa bila kuwapumzisha hapa tunakandwa nyingi hapa. Na ndio maana akaamua kupoteza muda pale kwenye nani pale. Kwenye goli pale. Muda wote anagalagala tu kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi pombe ya ngomani. Mimi sio wazi yake. Ile timu ile kia Mungu mimi natamani tukutane nao tena hata kesho kutwa. Mimi naenda najidufulia tu mle kaka.
Unataka tena?
Watoto wa Modi, yani mimi natamani kwa pila ile jana ile. Ah baba, hamna mpira mle kaka. We makocha watatu pila lile. Je, angekuwa kopocho nimekwambia ndio maana hata watu ambao wanaofuatilia mambo ya mpira lazima waje kwetu sisi.
Watu wanatia tu vitobo tu huko.
Tupeni heshima zetu. Mimi hadhi yangu Manchester, Arsenal, Barcelona, Chelsea ndo hadhi zangu hizo. Mimi unaninganisha na watu ajabu ajabu kile kigenge cha wauni kile.
Azi Yanga?
Mimi hadhi ya Yanga ni Manchester, Arsenal, Barcelona, Chelsea huko kwa kina Old Trafford, kwa kina Fernandes kule. Mnatulinganisha na hiki kigenge cha wauni hiki kaka.
Huko sio level zenu.
Huko mimi sina level kaka. Wewe ukitaka ujue mpaka sasa mimi na penalti. Tuende kiuhalisia. Haya jana kwa mfano, hebu twende kiuhalisia. Jana bila penalti la watoto wa Mode. Watoto wa Mode wanatoka jana pale. Mpaka sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine, mtoto wa Mode angebaki hapa paka mbio za mwenge kaka. Lakini mimi naona kitolewa ni sahihi kabisa kwa sababu unashiriki ligi ya mabingwa. Kabeba kombe wapi? Yaani mimi nishiriki ya mabingwa nabeba makombe. Na yeye ashiriki ligi ya mabingwa kaka. Hatuwezi.
Mu anataka kubeba.
Wewe kaka ni bwana Choice, wewe kila siku tunaonana na hapa kwako kwangu unapajua kaka. Mtoto Mudi akibeba kombe msimu huu 2025 26 kwa timu ile ile. Ah kaka, mimi kila mtoto wa Mudi siku akabeba ubingwa. Nikutana nao uwanjani siku kila mtoto wa Mudi namgea laki laki mimi. Mtoto wa Mudi, kila mtoto wa Mudi. Au kama nimekwambia au hiyo kama ya hela itoshi.
Utamaliza
Yaani mtoto wa Mudi akichukua ubingwa, siku tukutana nao kwa Mkapa pale, wasaule nguo zangu zote zile, wasepe nazo, natembea uchi mpaka majoe mimi kaka. Mtoto Mudi ana timu mle kaka. Msimu mle mtoto Mudi akibeba ubingwa tena safari hii 2025 tena katika msimu uliopita kidogo alikuwa na timu ya angalau angalau, lakini msimu huu ndo mbovu kabisa, kuishiria mbali gari bovu lile. Mtoto Mudi akitangaza ubingwa tena katika msimu ambao nitatangaza ubingwa mapema, basi ni msimu huu. Yaani msimu huu unakwenda kutangaza ubingwa kabla ya mzunguko wa pili. Sio, yaani kabla ya mzunguko wa pili tayari niko TFF naomba nigee kombe langu kabisa. Kwa sababu ukiangalia Pamba Jiji nimempa kibajaji. Hiyo kwenye ligi hiyo, achana ligi ya mabingwa ujue. Kwenye Pamba nimempa kibajaji. Kesho kule Mbeya tunakwenda nakwenda kumdondosha kifurufumbi Mbeya City kule.
Kuna mama kule anaongea anasema ya mwache aongee hamna kitu.
Nani huyo? Nani?
Kuna mama kule anaongea kweli.
Nani? Ndio maana naongelea chochoroni kule, ndio maana hata timu lao limecheza jana kwa Mkapa, wanaenda kucheza kwenye vidimbwi kule na nini kule wapi kule. Hivi timu jana ilikuwa hapo. Si ilikuwa hapo Dar es Salaam?
Sasa
Hapo nani taifa hapo. Hao walienda kuangalia mpira hapo. Walifunga TV la Chogo wapi kule? Wapi kule? Kule Coco Beach kule.
Koko bi.
Hebu piga mahesabu, walikuwa nje ya mji wa Dar es Salaam. Maana uwanja upo katikati ya mji. Haya walienda Coco Beach kwenye vidimbwi kule. Timu ipo nani kwa Mkapa. Kwa hiyo unajisikia kwamba kile kigenge cha wauni achaneni nacho. Kwanza tuongelee sana pombe ya ngomani. Wale kamdomo kamdomo tuenda kwa kanyaga tena mwezi wa 12 tarehe ngapi?
Sasa bwana.